Mnenaji mtumishi wa Mungu aje atulishe neno, wala si mwingine ni Emily Maundu. Tupige makofi mazuri mtumishi wa Mungu anapokuja kutulisha neno. Haleluya! Neno, neno, neno. Simama neno, neno, neno. Itasimama ya ulimwengu yatapita. Itasimama neno, neno, neno. Itasimama neno, neno, neno. Itasimama neno, neno, neno. Itasimama kabisa.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa salama. Na mimi pia ninamshukuru Mungu ni mwema kufika siku ya leo ambayo ni siku ya Sabato. Si kitu cha kawaida, bali imegharimu mkono wa Mungu. Ndiposa wewe ukapata moyo wa kukusukuma ya kwamba nenda kanisani, leo ni Jumapili. Kuna watu sahi wamekaa kwa nyumba hawana kazi yoyote. Wamekaa tu wanasema wacha nipumzike. Na ni Wakristo, lakini hawakupata moyo wa kuambia nenda kanisani. Lakini wewe uliyepata msukumo na ukatii ule msukumo, umefanya kazi nzuri sana. Basi jipigie makofi na umpigie makofi huyo Mungu aliyekupatia msukumo. Tutaenda kusoma katika kitabu cha Isaya 1. Msomaji utasoma huo mstari wa 4 peke yake, alafu tutaruka tutaenda mstari wa 16. Kabla sijaingia kwa neno, wacha niamini na niombe. Asante Yesu Kristo, Mkombozi mwaminifu, mtetezi wa ajabu, ninashuka chini ya miguu yako nikizidi kukushukuru kwa neema hii ya kipekee uliotupatia kutuleta katika hekalu lako Bwana na kukusikiliza wewe. Baba yangu, tunakushukuru kwa neema hii. Ninaomba isipungue katika maisha yetu bali ikazidi. Kila uchao tukazidi kuwa na kiu ya kukutafuta wewe. Maana Baba, tunapokukaribia wewe, hakika maisha yetu yanakuwa salama. Bwana wangu, tuongoze sawasawa na mapenzi yako. Baba yangu, tazama mwanao nimesimama mbele ya watu wako hao uliowaleta. Baba yangu, ni watu wazima na akili zao waliosema ya kwamba wacha tuende kanisani tukasikize Mungu wetu leo anatuambia nini. Bwana Mungu wangu, nanyenyekea chini ya miguu yako nikiomba watu hao waliokuja mahali hapo wamekufuata wewe, basi wacha ukanitumie kama chombo chako kitakatifu. Kanitakase Bwana kila kosa na dhambi nililokutenda kwa kutokujua hata kwa kushirikishwa. Mungu wangu, unisamehe ili ukanitumie sawia na mapenzi yako. Kila ulichokusudia kwa watu hawa Baba ukakipeleke mwenyewe. Mimi ni mjumbe wako tu, ni mtumwa wako Bwana. Kanitumie jinsi wewe utakavyo. Yasitoke yaliyo yangu, bali kila kitakachotoka katika kinywa changu kikawe na nguvu za uweza wako Baba yangu. Ukanitumie sawa sawa na mapenzi yako. Nanyenyekea, nachuchumia kwako. Nitumie Bwana, nitumie Yesu, kwa maana niko tayari kuifanya kazi yako. Ninajua hakika bila wewe sitafanya lolote. Bila wewe Bwana sitaweza chochote. Ndiposa ninanyenyekea kwako wakati una majira haya. Nitumie Mungu wangu, nitumie Bwana wangu, nitumie Yesu, nitumie Baba yangu, kwa maana niko hapa nikihitaji kutumiwa na wewe. Siko hapa kutaka masifa kwa wanadamu walio hapa. Siko hapa kwa kutaka kutazamwa mimi, bali niko hapa ni kwa ajili ya kuwakilisha mbingu yako. Bwana, naomba unitumie. Naomba unijaze Roho wako. Naomba unijaze nguvu zako. Chochote kitakachokwenda kutoka Bwana, kisiwe changu bali kikawe chako, ili uweza wako Baba ukaonekane. Asante mfalme wa wafalme, kwa maana ulisema tuombe lolote kwa jina lako na wewe utatenda. Nina imani utaenda kutenda, maana ahadi ya kutenda na kutimiza ni ahadi yako. Nahitaji kukuona wewe tangu mwanzo hadi nitakapofika tamati. Sifa na utukufu zote ni zako, na ni kwa jina lako Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen. Majina ni kama vile ulivyosikia, Emily Maundu. Nampenda Yesu na Yesu ni kiongozi wa maisha yangu. Soma msomaji.
Amen. Inasema, ole wake taifa lenye dhambi, watoto wanaoharibu, wamemwacha Bwana, wamemdharau yeye aliye mtakatifu wa Israeli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno linatuanzia na kusema ya kwamba ole wake taifa lenye dhambi, wanaoichukua mizigo ya dhambi ya uovu, mizigo ya uovu, wamemuacha yeye Mungu na wamerudi nyuma.
Aliyeanza kitu alafu badala afuatilizie ile kitu ama aendelee na ile kitu, yeye anakufa moyo na anarudi nyuma. Pale utakuwa umefarakana na Mungu. Unapochukua hatua ya kumtumaini huyu Mungu siku zote za maisha yako, usiwahi kurudi nyuma mpendwa.
Amen.
Mungu hapendezwi na wale watu wanaomwacha na kugeuka kurudi nyuma tena. Ni kweli hapo zamani tulikuwa watenda dhambi.
Yes.
Zamani zile tulikuwa watu wa kufuata desturi za dunia.
Amen.
Lakini ulipoamua kumfuata Yesu, mfuate Yesu kikamilifu.
Amen.
Unapoangalia kwa wale walioachiwa hii injili na Yesu, kina Petro, hawakuangalia nyuma. Walishika yale maneno ambayo Yesu aliwaagizia na wakaambatana nayo.
Amen.
Hawakuangalia wanadamu wanasema nini ni kwa ajili yao.
Yes.
Hawakutazama semi za wanadamu, bali walimtumainia Mungu aliyewafundisha.
Amen. Amen.
Sijui mimi na wewe kutapatikana Petro wa leo mahali hapa.
Amen.
Sijui kama kutakuwa na mtu ambaye atasema ya kwamba nilipoamua kumtegemea huyu Mungu, sitaangalia zile dhoruba ambazo zitainuka mbele yangu.
Amen.
Maana safari hii ya Injili, unapoamua kumfuata Yesu, kumbuka umetangaza vita na shetani.
Amen.
Shetani atazua sarakasi nyingi sana. Usifikirie hata kina Petro hawakujaribiwa. Walijaribiwa. Lakini hao hawakutazama kuangalia nyuma, bali walifikiria kila kitu ambacho Yesu aliwafundisha.
Amen.
Walitafakari kila neno ambalo Yesu amewaagiza. Tena akawaonya akawaambia, usiangalie wale watakaowaacha na kuwadharau ni kwa ajili ya jina langu.
Amen.
Petro, jamani Bwana, sisi wanafunzi wako tumeacha vyote, tumekufuata wewe. Tulikuwa wavuvi, tulikuwa tukitafuta riziki zetu wenyewe, lakini sasa tumeachana na vile vyote na tunaambatana na wewe, kila unapoenda tuko na wewe. Tutapata nini Bwana? Yesu akawaambiaje? Aliwaambia ya kwamba watazidishiwa wakiwa hapa duniani na hata ule ufalme ujao.
Amen.
Kwa hivyo unapoamua kumfuata Mungu, mfuate kikamilifu mpendwa.
Amen.
Tumainia Mungu bila kuangalia ni nini unasemwa, ni kitu gani maadui wameinuka kwako, ni kwa ajili ya kukuvunja moyo katika hii safari ya imani.
Yes. Amen. Amen.
Maana safari hii usione ya kwamba shetani yuko tena, yuko mbioni akitaka kukumaliza.
Yes.
Na siku zote tunafundishwa ya kwamba shetani hatakuja na mapembe. Kwa maana anapokuja na mapembe yake utakimbia mbio na utasema shetani sitaki.
Ndiyo.
Lakini kwa kuwa anatumia binadamu kama wewe, anaweza akatumia hata yule rafiki yako wa karibu, anakuvunja moyo.
Amen.
Sasa wewe mwenyewe ni uwe na akili.
Isaia hiyo 1:16 inasema, jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele za macho yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaamua ya kwamba tujitakase mbele za Mungu wetu. Kama wewe unajua kulikuwa kuna kitu kinachokuvuta nyuma, jizuia, unajiona umerudi kule nyuma, uko na nafasi ya kujiosha tena mbele za Mungu, nafasi ya kuenda kwa kasi tena kwa huyu Yesu na kumwambia Bwana, ni kweli nilikuwa nilishirikishwa ama nilitenda, nimerudi nyuma, lakini kwa sasa kwa kuwa nimesikia sauti yako nakuja mbele zako.
Yes. Amen. Amen.
Jioshe kwa hili jina la Mungu wetu.
Amen.
Taka kutenda mema siku zote za maisha yako, maana unapotenda mema Mungu anazidi kuwa karibu na wewe.
Amen. Amen.
Unapogeuka kuachana na uovu na kutenda mema, Mungu wetu ni Mungu wa rehema mpendwa.
Amen.
Yeye anapenda siku zote aone mwanadamu anamtegemea yeye. Mungu wetu ni Mungu wa kutaka kutegemewa. Maana wewe mwanadamu Mungu alikuumba ni kwa ajili ya kuwa umtegemee yeye.
Amen.
Ndiposa Mungu akasema ya kwamba anayetegemea akili zake mwenyewe huyo si mtoto wa Mungu.
Amen.
Inafaa siku zote unyenyekee chini ya miguu ya baba yako aliyekuumba. Maana sisi sote tuliumbwa na Mungu. Tena akatupenda zaidi, akaja akajitoa pale msalabani, akapata dhihaka nyingi sana, akapata majina maovu maovu, lakini
Amen.
Enzi. Kwa hivyo wewe nao unapopewa mambo makubwa makubwa ya kukuchafua leo, tazama yule Mungu ambaye atakutakasa ule uchafu wote wa wanadamu.
Amen. Amen.
Tazama yule Mungu ambaye anakutayarishia taji. Wao walimvalisha taji la miiba wakijua washamumaliza, lakini hawakujua ni kwa nini Yesu alikuja hapa duniani.
Amen.
Hawakujua ni kwa nini Yesu alikuja kwa umbo la kibinadamu.
Amen.
Watu wanaweza wakakutazama, wakakuangalia kwa macho yao ya kibinadamu, lakini hawajui kile Mungu alichokiweka ndani yao. Hawajui siri ya Mungu kwako ni nini.
Amen.
Mungu ana siri kubwa na wewe mpendwa.
Ndio.
Umepata nafasi ya kumwabudu Mungu, itumie. Maana Mungu ana kusudi na wewe. Usitazame wale wanaotaka kukuvunja moyo.
Amen.
Wanataka kuondoa agano lako na Mungu mpendwa.
Yes.
Hakika Mungu wetu ni Mungu wa rehema na anatupenda. Kwa hivyo ni sisi tujitambue, tujue ya kwamba huyu Mungu ni kwa nini ametuweka hapa chini ya jua.
Amen. Amen.
Kwa nini roho zetu bado zinaishi hata wa leo? Usitazame shida zilizokuzunguka leo, maana yuko mtatuzi wa zile shida zako.
Amen.
Yuko mtatuzi wa hili ambalo naliona kwako imekuwa dhoruba.
Amen.
Usione ya kwamba Yesu aliishia kule kwa kina Petro. Mwanzo sasa kwetu ndio yuko na nguvu zaidi. Kwa sababu wakati ule alikuwa hajavalishwa taji la miiba.
Amen.
Wakati ule alikuwa hajadhihakiwa. Alikuwa hajatemewa mate kwa ajili yangu mimi na wewe.
Amen.
Alikuwa hajadungwa mkuki. Lakini sasa hata akiwa katika kiti chake cha enzi, akitazama ubavuni anaona alama ya mkuki.
Amen.
Anapojitazama mikononi anaona alama ya misumari.
Amen.
Na aliyejitolea ni kwa ajili yako. Anakumbuka mwanangu yule ni mimi niliyemkomboa na nikaweka imani ndani yake.
Yes.
Kwa maana imani iliyo ndani yako ni Yesu amegharamikia. Sitazame kuangalia nyuma. Unapotazama nyuma utakuwa kama mke wa Lutu.
Amen.
Maana yeye aliambiwa nimewaokoa hapa katika Sodoma na Gomora, lakini shikeni njia muende na msiangalie nyuma. Lakini mke wa Lutu yeye hakutazama ile sauti aliyoambiwa na Mungu. Aliangalia nyuma akatazama. Na alipotazama akaona moto kule unaendelea. Mara hiyo hiyo akageuka akawa chumvi mahali pale.
Amen.
Maandiko yana usitazame nyuma mpendwa. Mungu atachukua kile kilicho chake utakapotazama nyuma.
Amen.
Safari hii ya mbinguni si ya mchezo.
Yes.
Safari hii ya mbinguni si ya kuchezea.
Amen.
Tazama agano lako na Mungu.
Amen.
Watainuka wengi, watakuja wengi ambao watakuwa ni majenti wa shetani.
Yes. Yes. Yes.
Lakini ukitaka kumshinda shetani, nyenyekea kwa Mungu, kuwa mwaminifu kwa Mungu, mtegemee Mungu siku zote za maisha yako.
Amen. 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 Amen.
Epukana na dhambi ili ukamuone Mungu.
Amen.
Twende hiyo 18.
Haya, njoni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiposa ninakwambia huyu Mungu ni wa rehema. Bora wewe mwenyewe ukubali kufuata kila anachokuambia. Unapofuata ile sauti ya Mungu, hakika mpendwa, wanadamu wanaweza wakakuhesabu kuwa mwenye dhambi. Kuzunguka wanaweza wakakuhesabu ya kwamba wewe si kitu. Lakini Mungu amebeba thamani yako. Mungu ameibeba heshima yako.
Amen.
Usiwatazame wale wanaokudharau leo.
Amen.
Usiwatazame wale wanaokuona ya kwamba wewe haufai. Jipatie neno moja.
Amen.
Kuwa na kiburi kidogo ndani yako, useme ya kwamba Mungu wangu, hawa wote walionizunguka ninajua hakuna aliyehusika na pumzi yangu hata mmoja.
Ndio. Amen.
Sasa wewe uliyenipatia pumzi ndio uliye Moyo wako, ili mradi tu usiende katika dhambi.
Amen. Yes.
Kila ambayo jua ya kwamba ni njia ya upotevu usifuate, na pale pale Mungu atakurehemu.
Yes.
Tunaambiwa ya kwamba hata ukiwa na dhambi ambazo zimekuwa nyekundu kama damu, zitabadilishwa na zitakuwa nyeupe kama theluji.
Amen.
Ni wewe mwenyewe tu ndio mwenye uamuzi, wewe mwenyewe ndani ya moyo wako. Katika kitabu cha Mithali inatuambia ya kwamba maandalio ya moyo ni ya mwanadamu.
Ndio.
Kwa hivyo wewe mwenyewe vile unavyojiandaa, Mungu atatazama ule uandalio wako uliomwandalia ndani yako.
Amen.
Twende Mithali 65 kuanzia mstari wa 7. Isaya, sorry, Isaya 65 kuanzia mstari wa 7.
Amen. Kitabu ni cha Isaia 65 kuanzia mstari wa 7 anasema,
Samahani, 17. Pole pole.
Asante. Amen. Isaia 65 mstari wa 17 inasema, maana tazama, mimi naumba mbingu mpya na nchi mpya, na mambo ya kwanza hayatakumbukwa wala hayataingia moyoni. Lakini furahini mkashangilia daima kwa ajili ya hivi niviumbavyo, maana tazama, naumba Yerusalemu uwe shangwe na watu wake wawe furaha.
Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mimi ndo nimesikia hayo maandiko. Kwa hivyo watashangaa,
Amen.
watashikwa na butwaa wakisema tulidhania yuko hivi, lakini kumbe yuko vile. Siku moja baba yetu akatufundisha ya kwamba Mungu ataleta upendeleo kwa wale watoto wake waliokubali kusema ni kwa ajili yake, waliokubali kudharauliwa ni kwa ajili yake.
Amen. Amen.
Haijalishi ulipookoka, hata wale waliokuzunguka walisema.
Amen.
Haijalishi ulipochukua msimamo wako, wale majirani pale walitabiri nini kwako.
Amen.
Unaweza ukawa ulitabiriwa ya kwamba ni wengi tuliwaona wameokoka, lakini wako wapi?
Amen.
Unajing'ang'ania, unafikiri tumeona wangapi? Lakini sasa wameishia, wengine ni waganga, wengine ni wachawi, wengine walikufa hivyo hivyo bila kupata lolote.
Yes.
Waambie wao si mimi. Mimi nitacheza pati yangu kama mimi.
Amen. Amen.
Yaani inafaa ucheze pati yako kama wewe pale, na wakakupatia mashutumu, wakakukatisha tamaa, wakakwambia injili hiyo ulio nayo wewe tuliona wengi.
Yes.
Waambie huyu Mungu wangu ninayemwamini, huenda wale walioanguka kuna mahali waliteleza na hawakutaka kurudi tena kwa Mungu.
Yes. Amen.
Wajua hata Sauli alipokuwa amekosea, angetubu pale pale, Mungu angemkubali.
Amen.
Lakini yeye hakutubu mpaka akaacha Samueli ndo anamuombea tena kwa Mungu. Nafikiri msamaha ni wa kuombewa na mtu?
Mm-mm.
Wewe ndo umekosea, unakubali mwingine aje akuombee msamaha? Unafikiri Mungu wetu anapokea msamaha wa namna hiyo? Ni wewe mwenyewe ukubali ndani ya moyo wako na kumwambia Mungu kama Daudi.
Amen.
Daudi alikosea, lakini katika kukosea kwake alikuwa mnyenyekevu mbele za Mungu.
Amen.
Alikuwa mpole mbele za Mungu wake.
Amen.
Alipojua ya kwamba hapa nimeenda vibaya, alimrudia tena, akajipaka mpaka majivu, akavaa mavazi ya magunia. Maana yake ni kunyenyekea, maana yake ni kuugua ya kwamba Mungu, hapa siwezi bila wewe.
Amen.
Ni kweli baba yangu nimekukosea, ni kweli nimejiona ya kwamba nimeteleza, lakini kuteleza si kuanguka.
Yes. Amen.
Siku zote kuteleza si kuanguka. Walikwambia utashindwa, kwa kuwa wao mwenyewe nao wamekubaliana na wao, utashindwa kweli.
Amen.
Lakini siku zote, siku zote kuwa mtiifu mbele za Mungu, kuwa mnyenyekevu mbele za Mungu wako, kuwa mtu, hakika hautabaki vile ulivyo.
Amen. Amen. Amen.
Kwa kuwa umeinuliwa, wataanza kusema aliye juu ngoje chini. Lakini si watoto wa Mungu.
Amina.
Sio watoto wa Mungu. Watoto wa Mungu hawawezi kupandishwa warudi chini.
Amina.
Watoto wa Mungu hawawezi kufanikiwa alafu warudi tena chini.
Amina.
Ati Mungu amekwambia utakuwa na shangwe, ati umefurahia, alafu adui anakwambia aliye juu msubiri chini. Atangoja sana, atakuona ukiinuliwa, atakuona ukiendelea mbele na shangwe, atakuona ukishangilia Yesu ni Bwana, atakuona ukisema Mungu wa Yakobo atukuzwe.
Amina. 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 Amina.
Mungu abaki kuwa mwema tu siku zote.
Amina.
Kwa hivyo ni wewe umfanye Mungu awe mwema, kwa maana wewe unapozidi kunyenyekea, maadui zako watajua kuna Mungu mbinguni.
Amina.
Musa asingesimama, Farao asingejua kuna Mungu mbinguni. Ana asiponyenyekea kwa Mungu kwa maombi, kama angekuwa Ana hakubondeka mbele za Mungu wake, Penina asingejua kuna Mungu anayepeana watoto.
Yes. Amina.
Danieli asingechukua uamuzi wa kukubali kutupa katika tundu la simba.
Amen. Yes.
Yule mfalme asingejua Mungu wa Danieli ndiye anayepaswa kuinuliwa.
Amina.
Shadrach, Meshach na Abednego wangekubali kumsujudia yule mfalme, asingeabudiwa Mungu wao. Kwa hivyo mara nyingine tuwaache wale waliotudhihaki, wale waliotunyanyasa, wale waliosema ya kwamba
Amen. Yes. Yes. Amen.
wacha tu Mungu ainuliwe, wacha Mungu aabudiwe.
Amen. Amen.
Maana unapomchukulia Mungu uamuzi, hakika utabaki kuwa mshindi.
Amen.
Kwa hivyo kuwa na ushujaa, mtoto wa Mungu. Unapokuwa ndani ya Yesu uko salama.
Amen.
Unapokuwa kwa huyu Yesu uko na soja.
Amen.
Yesu ni soja wa masoja wote.
Amen.
Yeye ni wale wote wanaomkubali Yesu wanaolewa na Yesu.
Amen. Amen.
Na ndoa ya Yesu haivalishwi kwa kidole.
Ndio.
Ndoa ya Yesu, ile pete inavalishwa ndani ya roho.
Amen.
Na kilicho cha roho anayekiona ni roho mwenyewe. Barikiwe sana katika jina.
Amen, amen, amen. Mbarikiwe sana, mbarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Makofi mazuri kwa ajili ya neno. Makofi ya kumpendeza Mungu. Tukampendeza Mungu kwa makofi kwa sababu ya neno. Amen. Barikiwe sana, barikiwe sana. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana. Sababu tusiangalie nyuma, tuangalie mbele. Bwana Yesu asifiwe. Tusirudi nyuma. Tusirudi nyuma tukawa mke wa Lutu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu